Nianze kutanguliza kusema pole.
Pole na wewe. Asante, pole na wewe.
Bwana, mimi nataka kwanza nifahamu taarifa ya kwanza ya msiba uliipokea vipi na ulikuwepo uko wapi?
Kiukweli nilikuwa nyumbani na nilipokea kwa mshtuko, kwa sababu cha kwanza sio kupokea, niliona baadhi ya clip kwenye mitandao. Clip ambayo nilibahatika kuiona ni clip ya mheshimiwa mwenyewe Rais Dr. John Pombe Magufuli akielezea. Niliweza kuthibitisha dhahiri kwamba kweli tumeondokewa na shujaa, baba yetu mpendwa wetu Mkapa. Kiukweli sikuwa na la kufanya, kwa sababu Mungu mapenzi yake huwezi kuyaingilia, au vipi bwana? Lakini inagusa na inaumiza kwa sababu
Labda ukiwa kama msanii, doa gani zuri ambalo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliwaachia kwenye sanaa yenu?
alikuwa kipenzi cha sanaa, alikuwa kipenzi cha Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia alikuwa kipenzi cha watu wote, yeah. Kwa hiyo sio sisi tu Tanzania kumlilia, bali hata nchi jirani mbalimbali zinaweza zimeguswa sana na msiba huu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa kututambulisha kidunia. Yani alikuwa ni mtu mwenye kuitambulisha kidunia nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo ni majonzi ya watu wote, naweza nikasema hivyo. Sina la zaidi la kusema.
HAMADAI, vitu ambavyo ameifanya mheshimiwa, ama kama ulivyoona ama ulivisoma kwenye history, kitu gani ambacho wewe unasema hichi mimi nitakichukua, nitakiendeleza kwa sababu kama ni alama ambayo ameiacha yeye?
Kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kwa sasa hivi ni yale mazuri aliyokuwa akiyazungumza kila siku, lakini ikiwemo vitabu vyake alivyoviacha miezi 6 iliyopita ama 8 iliyopita kama sikosei, alitambulisha vitabu vyake viwili. Vitabu hivyo basi, kwa sio mimi tu, hata wewe ambaye unanitazama sasa hivi na kusii, kwa sababu ni vitabu ambavyo vipo na ni vipya kwetu, tumeachiwa na mpendwa wetu baba yetu Mkapa. Tukivisoma hivyo tutaweza kujua zaidi na zaidi. Hata kama ulikuwa hujui, basi utajua zaidi kupitia hivyo vitabu vyake alivyoviacha, historia ya aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tatu. Tutaweza kutambua vitu vingi ambavyo alivyowahi kuvifanya.
HAMADAI, mbali na vitu vyote ulivyozungumza, kitu gani ambacho wewe mwenyewe unaweza, yani unajua wewe ni msanii, kwa hiyo matukio kama haya yanatokea lazima kuna tungo za maombolezo mnakuwa mmezitunga.
Yeah.
Ilichukua muda gani kutunga nyimbo? Manake tunakuona hapa kwenye mambo mawili, cha kwanza kuomboleza, cha pili pia kwa fariji wafiwa ambao wamekuja hapa. Ilichukua muda gani wewe kuandika nyimbo na kurekodi?
Ni siku moja. Siku moja, kwa sababu uzoefu wa kurekodi tunao ama ninao, naweza nikasema hivyo, lakini ni wimbo ambao niliungana na ndugu zangu ama familia yangu ya THT kuimba wimbo wa pamoja. Tumeona kila mtu akiimba cha kwake, huenda kila mtu ana feeling zake za kuimba kuhusu mpendwa wetu Mkapa, lakini tumeona kuungana na kuimba kitu kimoja cha kukifikisha kwa jamii itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tukaungana tukaimba, na mimi ndo nimefungua verse. Tulitumia siku moja. Tulitumia siku moja kwa sababu ni jambo la haraka. Sio jambo la kusema uanze kulitafakari, uanze kufanyaje, hapana. Tayari kitu kimeshatokea. Kama kifo kilivyokuwa cha ghafla, basi hata wimbo wenyewe pia nao tuliufanya kwenye ghafla huo huo, na tukawa tayari kwa muda huo huo tukautekeleza kwa siku hiyo hiyo moja na ukaisha.
Pia tumeweza kuona kwamba Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alikuwa ni mtu ambaye ameaminika sana kiasi kwamba hadi kugawa mamlaka ya kujaribu kutatua migogoro tofauti tofauti. Wewe unahisi kitu gani cha pekee ambacho alikuwa nacho hadi watu wengine hawana?
Alikuwa ana uwezo wa kuthubutu kufanya jambo ambalo pasi na kuangalia nani ama kipi kitatokea. Alikuwa anaamini katika yeye kwamba hiki kitu na imani nacho Na nakifanya ili kilete mabadiliko ama maendeleo, kwa hiyo acha nifanye. Alikuwa na uwezo wa kuthubutu na kweli kitu kikafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni ujasiri huo peke yake ndio kitu ambacho tunaweza kusema ni alama ambayo ameiacha na tutaendelea kumkumbuka kila siku. Yeah.
Hamadai, kidogo tutoke sasa kwenye swala zima la maombolezo ya msiba, turudi kwenye kazi yako muziki. Vipi The Mafiki, mbona haieleweki sasa hivi? Wewe uko huku, yule mshikaji naye yuko kule, vipi tafsiri yake ni nini?
Kiukweli kwenye hapa ambapo kwenye hili ambalo tunalizungumza sasa hivi, mtanisamehe kuzungumza kitu chochote tofauti na hili ambalo limetufikisha hapa na limefanya nyinyi kukutana na mimi. Kiukweli
Manake tulimuona jamaa yule Lion King au King Lion alizungumza na akasema sasa hivi ana project zake, anasimama yeye kama yeye. Kwa upande wako Hamadai, kwa sababu unapoizungumzia The Mafiki lazima mzungumzie Hamadai.
ni kweli sijakataa kuzungumza chochote, lakini nimeomba radhi kwenye wakati huu na sehemu hii tuliyopo, na hili ambalo lililotufikisha hapa ni moja tu ambalo la kuomboleza msiba mkubwa ambao umetufika.
Labda.